Na iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, tunaendeleza taarifa zetu hapa KBC.
Na mama wa taifa Rachel Ruto amewataka wake wa magavana kushirikiana kubuni mbinu za kuwasaidia magavana na serikali zao.
Akizungumza katika ikulu ya rais hapa Nairobi baada ya kuandaa kiamsha kinywa kwa wake za magavana, Rachel alipendekeza mpango wa kusaidiana vyakula ambapo wake wa magavana kutoka kaunti zilizo na chakula cha kutosha wawe wanawasaidia wenzao wanaokumbwa na njaa.
Kupitia mpango wa Mama Doing Good na washirika wake, afisi ya mama wa taifa itatoa usaidizi kwa ukuzaji wa kiufundi kwa mipango itakayoanzishwa na wake wa magavana.
We build a sister sisterhood, a brother brotherhood, a first spouse collaboration work to say that I will not sleep if my sister in Wajir is sleeping hungry. And so that is what I was thinking. The ones from Trans Nzoia, my sister, Mrs. Natembeya, and my sister, Mrs. B, with the maize there, because we have a lot of maize there. What about if you collect, people donate and bring a few sacks of maize during the harvest. If you adapt a forest in your county. Take a minute to think about the forest in your county. Some of you are thinking, I don't think we have any forest. What about coming up with a forest in your county? Government is here to support us.
We are reforming the whole space around empowering women financially. I recently changed the manner of delivery of credit to women using our Women Enterprise Fund. I have in this budget the affirmative action finances by our women members of parliament. We have added 1 billion shillings to them so that they can reach more women. We have also increased financing out of the Women Enterprise Fund from 5 billion to 13 billion. We are going to, and we want to deliver. We want to deliver that on a technology platform.